Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nataka kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart, hapa tunamzungumzia bidada Wema Abraham Sepetu bana kumshushia kichambo bidada all the way from Marekani. Hapa tunamzungumzia Mange Kimambi bana, dada wa taifa. Hii ni baada ya Mange Kimambi bana siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter aliposti caption ambayo imeonekana kwamba kama vile amefurahia hivi kitendo cha bwana mkubwa Whozu kufuta picha zote pamoja na video ambazo alishawahi kupiga na bidada Wema Abraham Sepetu kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ambako kufikia hatua bidada Mange Kimambi kuzungumza kauli ambayo imeonekana kwamba kama vile chukizo hivi kwa The Tanzania Sweetheart. Hapa tunamzungumzia Wema Abraham Sepetu. Kauli ambayo alizungumza Mange Kimambi ni kwamba shoga yangu nilikuwa nakutahadharisha muda mrefu na wewe ni shoga yangu wa muda mrefu sana. Nilikwambia kwamba watoto wadogo sio wa kutoka nao kimahusiano. Hebu ona Whozu anavyokuzalisha kila siku mtandao wa kijamii, kila siku amekuwa mara anakurudia mara anakuacha. Tayari ameshafahamu ya kwamba kuna kitu ambacho nakitaka kwake, na nilishakwambia kwamba mwanaume ambaye unatakiwa kuwa naye ni mwanaume ambaye amekuzidi umri, kwa sababu hawa watoto wadogo especially wanaume kutoka huko Tanzania wamekuwa wakisumbua sana, lakini umekuwa ukimng'ang'ania sana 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 Whozu kama babako mzazi. Kweli ni kwamba Whozu hakutaki, Whozu anataka kurudiana na baby mama wake Tunda, ndio maana kila siku amekuwa akikupiga matukio kwa mitandao ya kijamii. Hebu ona hiki ambacho amekifanya cha kufuta posti zote, ana maana gani? Kwa kile ambacho amepiga, ina maana kwamba labda kuna baadhi ya watu ambao amemwambia labda amuendani, na ndio maana ameamua kufuta hizo picha pamoja na video ambazo amepiga wote. Kweli ni kwamba shoga yangu unateseka sana kimapenzi, na ikumbuke tu ya kwamba hiko ambacho unatesekea, hata mimi kipindi fulani ambacho nipo huko Tanzania nilikuwa nateseka sana na wanaume wa Tanzania. Wanaume wa Tanzania sio wanaume katika swala zima la mahusiano, sio wanaume wa mapenzi, kwa sababu ni miongoni mwa wanaume ambao wanapenda kulelewa, ni miongoni mwa wanaume ambao wamekuwa wakijisikia sana. Ni kauli ambayo ameizungumza bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Twitter kumtahadharisha Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya taarifa kusambaa siku ya jana baada ya Whozu bana kuamua kufuta picha zote pamoja na video ambazo alishawahi kupiga na bidada Wema Abraham Sepetu wakati wapo katika mahusiano, na wengi kusema kwamba kwa hiki ambacho amekifanya bwana mkubwa Whozu, dhahiri shahiri ya kwamba penzi la Whozu na Wema limevunjika rasmi. Na hii sio mara ya kwanza, hii ni mara ya pili, kwa sababu mara ya kwanza Wema Abraham Sepetu yeye ndo wa kwanza ambaye alifuta picha zote ambazo alishawahi kupiga na Whozu mpaka kufikia hatua kumunfollow Whozu, na taarifa kusambaa kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba Whozu bana alitengeneza mazingira ya kumchiti bidada Wema Abraham Sepetu kwa kuamini kwamba watarudiana na bidada Tunda. Kwa hiyo baada ya Wema kuamini hicho kitu, aliamua kuvunja mahusiano yake yeye na Whozu, na taarifa zilienea sana kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba penzi la Whozu na Wema lilivunjika mpaka kufikia hatua mama yake na Wema alizungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba nilikuwa nikimwambia mwanangu Whozu sio mwanaume kuwa naye katika mahusiano kwa sababu bado ana akili za kitoto, lakini pia ni muuni muuni. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake na Wema Abraham Sepetu Bi Mariam kutengeneza mazingira ya kumtahadharisha mwanaye juu ya wanawake ambao wanatoka nao, mpaka kufikia mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba ndio maana Wema anashindwa kupata cheo serikalini kwa sababu mambo ambayo anayafanya hata serikali yenyewe inaonekana kwamba haipendezwi na hicho ambacho amekifanya. Anashindwa kufuata mfano wa bidada Jokate Mwegelo ambaye amejiheshimu kweli kweli. Mwanangu sijui kwa nini amekuwa hivi. Ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Wema kwa kile ambacho imeonekana kwamba Wema amekuwa akiteseka sana kimahusiano na huyu Whozu, na hajui hata kwa nini Wema amekuwa akimng'ang'ania Whozu, mpaka mashabiki kumwambia mama yake na Wema Abraham Sepetu kusema kwamba Wema anaamini ya kwamba Whozu ni mwanaume ambaye anaweza akampatia ujauzito, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania sana. Kwa hiyo kitu ambacho ametumia Whozu kwa Wema ni kumwambia kwamba atampatia ujauzito, kwa maana kwamba imeonekana kwamba kama vile amemdanganya. Na Wema bwana ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiteseka sana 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 na masuala mazima ya kujipatia ujauzito, ndio maana amekuwa akimng'ang'ania zaidi bwana mkubwa Whozu, licha kuwa Whozu amekuwa akimpiga matukio juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii, mpaka kufikia hatua bwana mzee mzima Whozu kuamua kufuta picha zote ambazo alishakupiga na bidada Wema, lakini pia kufuta video zote ambazo alishaonekana yuko na Wema akichapana mabusu na mambo mengi sana ambayo ameonyesha kwamba wao wapo katika mahusiano. Sasa ni kitu ambacho kiukweli bado kinaendelea kuwashangaza watu wengi kwa mambo ambayo amekuwa akiyafanya bwana mkubwa Whozu kwa bidada Wema Abraham Sepetu, mpaka kufikia hatua Mange Kimambi bwana kumzungumzia aliyekuwa besti wake, kwa maana kwamba Mange Kimambi bwana na bidada Wema Abraham Sepetu, kipindi Mange Kimambi yupo Tanzania alikuwa na ukaribu sana na bidada Wema Abraham Sepetu, kwa maana kwamba ni mabesti wa kudumu na hata yeye mwenyewe Mange Kimambi alishakuweka wazi juu ya rafiki Yake yeye na Wema Abraham Sepetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli kinaendelea ku make attention na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii juu hiki ambacho kinaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba amini mzee mzima Whozu bwana ameamua kufuta picha zote ambazo alisha kupiga na Wema, huenda ikawa labda kwa kile ambacho kilionekana kipindi fulani hivi Wema wakati yupo huko Japan, wameenda wasanii wote huko Japan kutengeneza mazingira kwenda ziara kwa ajili ya wasanii, ilionekana kwamba Wema Abraham Sepetu yupo karibu sana na mzee mzima Idris Sultani. Kwa hiyo huenda ikawa labda hiyo ndio sababu ambayo imefanya bidada hapa namzungumzia Wema Abraham Sepetu kuamua kumind amini bwana mkubwa Whozu kuamua kumind Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimeonekana kwamba labda yupo karibu sana na mzee mzima Idris Sultan, labda wanataka kurudia mahusiano yao. Kwa hiyo ndio maana mzee mzima Whozu aliamua kufuta picha zote na huenda labda mahusiano yao kweli bana amevunjika. Lakini kwa upande wa Whozu mpaka hivi sasa hajazungumza chochote sababu ambayo imemfanya yeye kufuta picha zote hizo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia hata bidada Wema Abraham Sepetu bado mpaka hivi sasa hajazungumza chochote. Lakini tukiangalia kwenye upande wa kutengeneza mazingira ya Wema kumfollow Whozu bado amemfollow, lakini Whozu naye pia kumfollow Wema naye pia bado amemfollow. Sasa watu wengi bado wanakaa kuelewa kwamba nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwa mtandao wa kijamii baina ya wawili hawa, wameachana au bado hawajaachana au wanatafuta trending kwa mtandao wa kijamii, kwa sababu hivi sasa bana masuala ya wapenzi kugombana gombana especially hawa wasanii bana imekuwa kama fashion hivi, lengo na nia kutafuta trending ili waweze kumake attention kwenye mitandao ya kijamii, na ndio hicho ambacho hata baadhi ya mashabiki wamezungumza juu hiki. Sasa baada ya yote ambayo ameendelea kwa mtandao wa kijamii, Wema Abraham Sepetu imeonekana kwamba amechukizwa na kauli ya bidada Mange Kimambi kuzungumza kusema kwamba amekuwa akitumika vibaya na Whozu mpaka kufikia hatua kusema kwamba Whozu hatadumu na yeye endapo kama amekuwa akimng'ang'ania. Kitu ambacho Wema Abraham Sepetu amemwambia bidada Mange Kimambi ni kwamba hata kama anajing'ang'aniza kwa Whozu, kama ameshindwa mama yangu kuniondoa kwa Whozu, wewe utaweza? Ukweli ni kwamba hutoweza kuniondoa kwa Whozu, ni bora ungeendelea kufanya mambo yako kuliko kuendelea kunifuatilia juu ya mambo ambayo amekuwa anayafanya. Kwa ukweli ni kwamba maisha yangu yataendelea kuwa maisha yangu na maisha yako yataendelea kuwa yako. Kwa nini mimi sikufuatilii lakini wewe umekuwa ukinifuatilia kila siku? Kweli ni kwamba hautaweza kuniondoa kwa Whozu. Kama ameshindwa mama yangu, wewe ni nani? Embu nikome, fanya mambo yako. Ni kauli ambayo amezungumza bidada Wema Abraham Sepetu kumtahadharisha Mange Kimambi kwa hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii, kuonekana kwamba yeye huenda labda ndo mchochezi, yeye ndo chokochoko ambaye anamfanya labda Whozu kuota mapembe, kutengeneza mazingira kuanza kumwendesha bidada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikiwemo huko Instagram bwana. Kitu ambacho kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Unasema kwamba bidada Mange Kimambi anaweza kweli kumtengenezea mazingira Whozu ili kuachana na Wema kama Wema anavyofikiria kwamba Mange Kimambi ndio anatumika kumtengenezea mazingira akili mbovu bwana mkubwa Whozu ili aweze kuachana naye kwa hiki ambacho kimekuwa kitrend. Hebu drop ya comment hapo chini kama unaamini kwamba kuna siku Whozu na Wema wataachana juu hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Ukidrop ya comment hapo chini tutapitana na video. I hope umeenjoy. Tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa tingine kale mkono trend hapo Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bwana kwa kubonyeza neno ndio subscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. Ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.